Ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo ama mfululizo wa update zetu kutoka hapa Talent Online TV. Kumbuka ni habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa. Kumbuka pia kutufuatilia Instagram na Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, basi Msimbazi tunaambiwa kiwango cha Banda cha washtua Simba. Kwa nini kimewashtua? Ni vyema zaidi tukafahamu ni kwamba uongozi wa benchi la ufundi la Simba umeshtushwa na kiwango cha nyota mpya wa timu hiyo Peter Banda aliyesajiliwa kutokea klabu ya Nyasa Big Bullet ya Malawi. Banda anayetajwa kuwa mrithi wa kiungo wa Msumbiji aliyejiunga na Al Ahly ya Misri, Luis Miquissone, alitangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Simba Agosti 3 mwaka huu akitokea Nyasa Big Bullets. Kabla ya kujiunga na Simba, nyota huyo msimu uliopita wa 2020-2021 alikuwa akichezea timu ya FC Sheriff Tiraspol ya Moldova kwa mkopo akitokea Big Bullet, ambapo benchi la ufundi la Simba limekiri kuwa nyota huyo anakosa utimamu wa mwili na amepewa programu maalum. Tangu ajiunge na Simba, nyota huyo amecheza mechi moja tu pekee ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Biashara United, huku pia akikosekana katika mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Galaxy uliochezwa Jumapili iliyopita. Simba sasa inajipanga na mchezo wa marudiano dhidi ya Waswana hao utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 24. Lakini pia akizungumza na gazeti la Champions Jumatano, kocha wa viungo wa Simba Adel Zrane alisema Banda ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao tumewasajili katika dirisha la usajili lililopita na hasa katika mashindano ya kimataifa kwa kuwa amecheza soka katika michuano mikubwa Ulaya. Lakini wakati anakuja alikuwa ametoka katika kipindi ambacho alikaa muda mrefu bila kucheza. Hali hii ilisababisha akose utimamu wa mwili, jambo ambalo lilishtua, na kama benchi la ufundi tumeamua tulilazimika kumpa programu maalum ya mazoezi atakayoendelea nayo kwa sasa ili kuhakikisha anakuwa katika kiwango cha ushindani sawa na ugumu wa ligi yetu. Mambo hayo. Peter Banda, mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa msimu huu na Simba Sport Club, na moja kati ya pia wachezaji ambao wanaonekana ni machachari sana, kuonekana kuja kuziba lile pengo la wanamuita Luis Miquissone ambaye aliweza kutimkia Al Ahly kule na mambo yake yakawa mazuri. Sasa hivi analipwa kule Misri. Kumbuka pia alisajiliwa Pape Ousmane Sakho, lakini pia kina Duncan Nyoni wakiwemo kina Varane pale, Enock Inoka Banka, Kanouté, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao pia ni tegemezi kwa Msimbazi. Sina la ziada, hii ni Talent Online TV, asante.